Nambari, zidisha nambari za namba mbili. Sasa tumejua vile ambavyo mtu anafaa kufanya makadirio. Sasa tutafanya kiukweli, tutatafuta jibu kamili. Ile njia mtu atasoma, atatumia hadi awe mtu mzima itakuwa ni hii njia. Ukizoea kuzidisha kwa hii njia, utakuwa vitu zitakuwa rahisi sana. Hapa kwa sababu hii iko kwa jedwali la kuzidisha, najua jibu, lakini tukifanya, wacha tuifanye. Inafaa kufanywa hivi. 3 zidisha 6 itakuwa ni 18. Utaandika 8 chini, upeleke hiyo moja hapa juu. Kama kutoa na kama kuongeza, kama kujumlisha. Sasa hapa hii nambari utaitumia tena kuzidisha hii nambari, kuzidisha moja. 6 zidisha 1 itakuwa ni 6. Itakuwa ni 6. Lakini kuna hii moja hapa juu, kwa hivyo utaiongeza iwe 7. Njia ingine unaweza tumia ni unaweza andika 70 zidisha 4, alafu 5 zidisha 4. 70 zidisha 4 ni ongeza hiyo sufuri, 5 zidisha 4. Kwa sababu hii ni tumegawanya hii nambari, tukazidisha zote na 4. Hapa ni 20. Ukiongeza zote pamoja sufuri, sufuri beba moja hapa juu itakuwa ni 3. Hapa jibu ni sufuri. Hapa unaweza tumia njia yoyote. Wacha tutumie njia ya kwanza, zidisha na 3. 2 zidisha 3 itakuwa ni 6. 8 zidisha 3 itakuwa nini? Itakuwa ni 24. Utapeleka tu hiyo 24 chini ya hii 8. Ikiwa hapa. Hii zidisha na 8 itakuwa ni ningeweka kitu rahisi. Acha tuweke tuseme 2 zidisha na 2 itakuwa 8. Alafu 2 zidisha na 2 itakuwa nini? 4. Sasa hapa 94 zidisha 9. Hii zidisha na hii 36. Unaandika 36 hapo kando. Unaandika 6, unapandisha hiyo 3 juu. 9 zidisha na 9 ni 81. Ongeza 3 itakuwa 84. Utaandika 84. Wacha tutumie hii njia sasa. 50 zidisha na 2, alafu 2 zidisha na 2. Kwa sababu tulitumia hapa, tunafanya makadirio, tunatumia ile njia ya makadirio ili tupate jibu ya kwanza, alafu tutaiongeza kwa jibu hiyo ingine tupate jibu kamili. Hapa 1 zidisha na hii ni 13 zidisha na 7 itakuwa 3 zidisha na 7 itakuwa ni, andika 1, pandisha 1 hapa. Alafu 7 zidisha na 1, 7 ongeza 2 itakuwa ni 9. Kuzidisha wa si kitu ngumu, lakini inachukua wakati kuzoea. Nakumbuka siku nang'ana, lakini niliona zikiwa ngumu kiasi kuliko vitu zingine. Hapa utatumia hiyo njia. Tazidisha na 5, alafu 6 zidisha na 5.
Kama unaona hii njia ndo rahisi, tumia hii njia. Kama unaona hii ndo rahisi, tumia hii. Hii zidisha na hii itakuwa ni 40. Ongeza hii sufuri. Hii zidisha na hii 30. Ukiongeza zote pamoja 40, 30. 430. Tunaambiwa bei ya samosa. Bei ya samosa ni shilingi 21. Neema alinunua samosa 5. Alitumia pesa ngapi? Bei ya samosa moja? Alinunua samosa ngapi? 5. Aya, hapo utafanya nini? Alafu moja zidisha na 5 ili upate jibu kamili. Hii zidisha na hii utapata 10. Kuna sufuri, ongeza hiyo sufuri. Moja zidisha na 5, 5. Ukiongeza hizi pamoja itakuwa, kwa hivyo itakuwa ni shilingi. Gari ilisonga kilomita 76 kila saa. Ilisonga umbali gani? Ama ilienda umbali gani baada ya masaa 8? Hapo utaandika zidisha na 8. Itakuwa ni kama kuandika zidisha na 8, alafu 6 zidisha na 8. Utaandika hii zidisha na hii, ongeza sufuri, hii zidisha na hii 48, ukiongeza 8, hii na hii sufuri baba moja itakuwa ni 6. Kwa hivyo ilienda kilomita umbali gani baada ya masaa 8? Ilienda kilomita. Ndio jibu. Jabari alitumia dakika kufanya kazi kadhaa za nyumbani. Alikuwa na vitu 7 za kufanya. Vitu 7 vya kufanya. Alitumia dakika ngapi? Alitumia dakika ngapi? Alikuwa na dakika, alikuwa na vitu. Ile kitu tutafanya, tutazidisha hii na 7 alafu 8 7. Upate hii zidisha hii, kuna sufuri hapa, andika. Hii zidisha na hii, ukiongeza hizi mbili itakuwa 6 6 2. Alitumia dakika ngapi? Dakika. Asanteni, leseni imeisha hapo.